Russia imepuuzilia mbali madai na kelele za nchi za magharibi na Ukraine kwamba shambulio la kombora la vikosi vyake kwenye bandari ya Odessa nchini Ukraine linaweza kukwamisha makubaliano ya Umoja wa Mataifa yenye lengo la kupunguza uhaba wa chakula duniani kwa kuanzisha tena mauzo ya nafaka kutoka eneo la Bahari Nyeusi. Kremlin ilisema shambulio la Jumamosi uliolaaniwa na Rais wa Ukraine Zelensky kama unyama ulilenga tu miundombinu ya kijeshi na hautaathiri mipango ya usafirishaji wa nafaka katika makubaliano yaliyofikiwa Ijumaa huko Istanbul. Uhaba wa ngano duniani na kupanda kwa bei ya nishati barani Ulaya ni baadhi ya athari ya vita vya Ukraine na kutishia mamilioni ya watu katika nchi maskini kwa njaa na kuzua hofu barani Ulaya juu ya kukosekana kwa gesi barani humo. Wakati vita vikiingia mwezi wa sita, jeshi la Ukraine liliripoti kuenea kwa makombora ya Russia mashariki mwa Ukraine usiku kucha. Ilisema Moscow iliendelea kujiandaa kwa shambulio dhidi ya Bakhmut katika eneo la viwanda la Donbas, ambalo Russia inalenga kuliteka kwa kuwasaidia washirika wanaotaka kujitenga.